Tunaitwa fainali, huu mtego. Huu mtego. Yanga atatuzalilisha kwa sababu Yanga ashajua Meja Isamuhyo kuna sare. Kwa sababu kiwanja sa Kiluswa la Nokelo kupiga pasi kwa anataka amalizane na sisi hapa hapa tuko kwenye mabango. Mimi nawajua nia yao. Yanga, sikiliza nikwambie, Yanga ana dabi Mei 3. Acheze dabi tarehe 29. Kama hana malengo mengine ni nini? Anataka tumalize mapema. Mimi nawashauri wanangu tujivunje kesho. Mimi ushauri wangu ni huo, ndugu waandishi.
Unaona Simba wakijivunja?
Hatuna energy ya kucheza mechi mbili ndani ya siku 4, game tafu. Nisikize, tucheze tarehe 29, alafu tupumzike siku 2, siku ya tatu, siku ya 4 mechi. Haiwezekani. Yanga ana hii energy kwa sababu ana kikosi kipana. Sasa tujidanganye, tuje dabi, tucheze dabi hii ya hapa Zanzibar.
Na Selemani mwalimu bwana.
Kule Selemani Akabi yule wanaochoka ni mabeki wa kina Rushaina. Rushaina atapigwa viatu na Damaro. Damaro akipewa kadi ya njano anatoka. Wanamtoa sabu, alafu wanaingiza watu wengine wakati. Mimi nakwambia.
Lakini kesho takuwepo na shughuli.
Hapa Zanzibar ni nchi ya amani. Atakaye na haji. Mimi lazima nije nishuhudie timu yangu. Tunautaka?
Mnautaka?
Tunautaka?
Hamna kimbia.
Au tunakimbia tunautaka? Wanaimbaga huyu mtoto. Wananchi! Pamoja sana.
Pamoja na Nasoro.